Karibu tena kwenye kipindi cha kilimo na mifugo. Mimi naitwa Abasi Alfani na leo tutakuwa na session zetu tatu kama kawaida. Tutakuwa na session ya kwanza ni mada ya leo, tutakuwa na session ya pili ni dondoo za kilimo. Kwenye dondoo za kilimo leo na kuangushia mambo au teknolojia tano zinazoweza kukuacha mdomo wazi ambazo zinapatikana nchini Israel. Kabla hujashuhudia kwamba robot anaweza akavuna matunda, ungana na mimi utaipata hapa. Pia kwenye Embu Sema, Embu Sema neno leo tunatumia pembejeo. Hao jamaa wataweza kutamka neno pembejeo kweli?
Pembejeo.
Hebu tusikie, ni katika kupromoti lugha yetu ya Kiswahili. Usishangae siku moja unakuja nchini Israel unataja neno la Kiswahili katika kilimo, alafu washikaji wanajua kumbe tulishaanzisha kipindi huku. Mimi naitwa Abasi Alfani, Instagram natumia Abasi_Alfani. Ungana na mimi katika kipindi.
Ура, Tanzania!
Hello Tanzania, welcome in Israel.
Welcome Israel, Tanzania.
Bwana, katika mada ya leo tutazungumzia mambo matano ya kuzingatia kabla hujaanza kufuga mfugo wowote. Maana nilitaka niende moja kwa moja katika mifugo, lakini baadhi ya comment zikawa zinasema tuelekeze kwanza kabla tujachagua kitu cha kufuga, tuzingatie vitu gani? Wewe unataka ufuge ng'ombe, mbuzi, kuku, vitu vitano unatakiwa uzingatie. I say, jambo la kwanza la kuzingatia hapa tunazungumzia soko. Kivipi? Wewe kama kijana unaishi kwenye jamii, jamii inayokuzunguka au pale mtaani kwenu, lazima uangalie kwamba mazingira yako vipi na wewe unahitaji kufuga. Lazima uangalie, upite hata kwenye masokoni. Tatizo hatupendi kufanya utafiti. Pita kwenye masoko, angalia. Namba mbili, hapa nitazungumzia resource inventory. Ninaposema neno resource inventory, hapa nazungumzia rasilimali zinazokuzunguka. Kitu cha tatu na ni muhimu sana ni ile tunaita self inventory. Self inventory ni wewe mwenyewe binafsi yako unapenda nini. Kitu cha nne ambacho unatakiwa uzingatie katika kabla hujaanza ufugaji wa aina yoyote ni plani. Nitaandaa kipindi kinachohusu namna ya kuandaa plani, lakini kwa kuongelea kwa juu juu tu, plani lazima upange kwamba utatumia kitu gani, malengo yako, kila kitu unaweka pale. Yani kwamba una plani kwamba unaanza kufanya labda ni ufugaji wa kitu fulani au kilimo cha kitu fulani, utatumia kitu gani na kitu gani na vitu kama hivyo, lazima uviandae ili kusudi unapokuja kufanya unaishi ndani ya plani yako. Kitu cha mwisho, anza. Kwenye maisha, kitu chochote unachotaka kufanya lazima uanze. Ukisubiri watu wakuambie, hawatakuambia. Embu anza, usiogope kuanza. Assalamu alaikum, mimi naitwa Abasi Alfani na leo ni katika dondoo. Na katika dondoo siku ya leo nakuletea teknolojia tano zinazoweza kukuacha mdomo wazi, ambazo teknolojia hizo zinapatikana nchini Israel. Labda moja kwa moja tuende katika teknolojia ya kwanza. Teknolojia ya kwanza ambayo inapatikana Israel ambayo inaweza ikakuacha mdomo wazi ni water recycling. Huu ni mfumo wa kuyazungusha maji kutoka yakiwa katika hali ambayo sio ya kutumia kuyaleta katika hali nzuri. Labda nikuambie, 86% ya maji yanayotumika nchini Israel ni yamefanyiwa water cycling, kwamba maji yale yameshatumika, yamekuwa machafu, then yanapelekwa central kwenye mtambo, yanafanyiwa purification. Hapa namaanisha kwamba yale maji yanasafishwa na baadaye yanarudi pia kwa jamii na inaendelea kuitumia, na ndo maji hayo hayo wanaweza kuyatumia katika umwagiliaji na katika shughuli zote za kilimo. Teknolojia ya pili hapa tunazungumzia drip irrigation. Huu ni mfumo wa umwagiliaji ambao ulianzishwa mwaka 1965 ambapo watu walitaka kufanya kilimo katika maeneo ya jangwa. Pia wana aina nyingi za umwagiliaji wa matone ambapo nyingine unaweza ukazikuta zimepita kwa juu zinashusha maji chini, nyingine zimetandazwa katika mimea zinatoa maji huko, nyingine zinatokea kwa chini alafu zinatoa maji. Ziko aina nyingi za umwagiliaji ambazo nyingine zinaweza zikatengenezwa hata nyumbani, unaweza ukaitengeneza. Na katika kipindi kijacho nitakuonyesha namna ya kutengeneza drip irrigation au umwagiliaji kwa njia ya matone ukiwa nyumbani. Kama uliweza kubadilika katika teknolojia ya simu za batani ukaja katika teknolojia ya smartphone, kwa nini unashindwa kubadilika kutoka kwenye teknolojia ya kulima kwa mvua na kuja katika teknolojia ya umwagiliaji, ambalo ni jambo ambalo linawezekana? Mbona wenzetu wameweza? Hizi ndo teknolojia za kubeba na kukopi na kuzianzisha katika nchi yetu ili tuweze kufanikiwa katika kilimo.
Teknolojia ya tatu ambayo inaweza ikakuacha mdomo wazi ni teknolojia ya kutumia picha kutoka kwenye satellite kuweza kucontrol magonjwa na wadudu, ambapo picha inayopigwa kutoka kwenye satellite itatumwa kwa mkulima, ambayo ni picha yenye high quality kiasi kwamba itaonyesha eneo ambalo kuna wadudu au kuna magonjwa yoyote katika mmea ule, na pia itakuwa inaonyesha kwamba ni eneo gani la kwenda kupuliza dawa au kufanya control hiyo. Hii ni teknolojia kubwa kabisa ambapo na sisi pia tunaweza tukaileta nchini kwetu tukiamua kuwekeza katika kilimo. Teknolojia ya nne ambayo inaweza ikakuacha mdomo wazi ni teknolojia ya kutumia roboti katika uvunaji wa matunda. Nchini Israel wanayo teknolojia ya kutumia roboti katika uvunaji wa matunda. Roboti huyu anakuwa amefungwa sensa zile zinazoweza kumuelekeza kwamba tunda hili limeshaiva, tunda hili ni baya, tunda hili liko vipi. Kwa hiyo roboti inakuwa ina sort, inachagua tunda ambalo limeiva, inalichukua, pia inalikusanya, na yale matunda ambayo ni mabovu yanatupwa, yale matunda ambayo hayajaiva yanaachwa. Teknolojia ya mwisho na teknolojia ya tano ambayo inaweza ikakuacha mdomo wazi, ndugu mpenzi mtazamaji, ni teknolojia ya kutumia sensa ili kutambua mti au mmea unahitaji nini. Nchini Israeli baadhi ya mimea haimwagiliwi tu maji au haipewi tu mbolea au nutrient. Teknolojia hii ni kubwa sana kiasi kwamba sensa hizo zinakuwa zinafungwa kwenye mmea huo, pia inaonyesha direct kwamba mmea umepungukiwa mbolea gani au mmea unahitaji maji kwa wakati huu. Unavyohitaji kitu hicho ndio mmea ule unapatiwa. Tofauti na nchini kwetu, unaamka tu asubuhi unajisikia kumwagilia, unaenda unamwaga mimaji, au unaamka tu asubuhi unajisikia kuweka mbolea, afu then unaweka. Hii inatuonyesha kwamba tunatakiwa tuweke mbolea hata kama tusipotumia sensa, tuweke mbolea au tumwagilie maji yanapokuwa yanahitajika. Ukifanya hivyo itakuwa bora katika mimea yako na itaongeza kilimo chako kufika hali ya juu. Naam, mimi naitwa Abasi Alfani na hili ni hitimisho la dondoo katika siku ya leo, ambapo katika siku ya leo tumezungumza mambo matano yanaweza kukuacha mdomo wazi au teknolojia tano zinazoweza kukuacha mdomo wazi ambazo zinatumika katika kilimo cha Israel. Toa comment yako, like video, subscribe my channel, dondoo zingine zinapokuja zitakufikia moja kwa moja. Pia comment ni muhimu sana kwa sababu huwa napitia comment kuona ni kitu gani unataka, kitu gani tuboreshe, kitu gani umependa, ushauri wako na vitu kama hivyo. Naam, katika Embu Sema siku ya leo, neno ambalo tunaenda kulitumia ni neno pembejeo.
Mambo vipi Tanzania?
Hello Tanzania.
Halo Tanzania.
Pembejeo means equipment and the tools used in agriculture.
Pembejeo.
Eh? Pembejeo.
Ben.
Mambo vipi Tanzania?
Otimbi na timbe liyo.
Otimbi na natibi na yo. Otimbi na tibi na yo.